Kuna wakati unaweza kufanya kazi kwa bidii na ukatoka jasho sana, ambayo ile ndo wanaita kufanya kwamba ukifanya kazi kwa jasho utapata faida, lakini unaweza kufanya kazi kwa jasho na usipate kitu, na malipo yakawa ni madogo sana. Yale bidii yako na malipo yako yakawa ni tofauti sana, lakini kazi unaweza kufanya zito na kwa nguvu kubwa, na kuna wakati unaweza ukaona kwamba bidii yako inaweza ikakutoa siku moja, lakini unaiona unazidi kushuka. Kuna muda mwingine nakatisha tamaa, kuna muda mwingine navunja sana moyo, na kuna muda mwingine ile watu wengine wanaweza kukushauri kurudi nyuma kwa sababu wanakuona hata bidii yako haikulipi. Ndipo watu wengine wanapofanya maamuzi magumu ya kujiondoa maisha, kwa sababu wanajiona hawana faida yoyote katika jamii. Yaani wao ni kufanya kazi na kuwapa wengine faida, lakini yeye mwenyewe hapati faida. Kuna muda mwingine utacheka sana, utacheka kwa sababu Ujioni kuwa una faida katika haya maisha, lakini kuna muda mwingine unapitia magumu, magumu yanakuwa ni mengi sana na mazito, lakini katika hayo mazito yanakufanya uwe mtu ambaye unajiona hata hiyo siku ambayo unaitegemea kupata kitu ukaione ni chungu. Unaomba kila siku usiku uwe usiku na sio asubuhi ije ili iwe na matumaini kwako. Inakuwa inasikitisha sana, lakini nakusihi katika haya maisha, ili ufanikiwe inabidi ufanye kazi kwa bidii, hata kama bidii yako haikulipi, lakini kama watu wanakuona hiyo bidii, ujue kuna mtu tu anataka kuangalia kwamba je, una bidii kweli ya maisha au unafanya kwa sababu tu ya kwamba umeambiwa fanya kazi na bidii ni kupata faida eh. Kuna muda mwingine usikariri maisha, kwa sababu ukikariri maisha saa zingine inaweza ikakuvunja sana moyo na ikakupoteza kabisa, kwa sababu kukariri maisha kuna muda mwingine kwamba unategemea nikigusa tu hapa unapata kitu, lakini unategemea unaweza ukagusa tu lakini usipate kitu. Maisha yapo na yatakuwepo na watu utawakuta ni wengi sana. Kifupi, fanya kazi, usichague kazi, kwa sababu ukichagua kazi katika maisha haya na dunia hii tuliyonayo, huwezi fika kokote. Cheti chako kisikufanye ujione wa juu, kwa sababu wenye vyeti wenyewe wanapambana. Sasa nitakuwa na kucheka sana wewe ambaye unajiona una cheti ambacho ya level ya juu sana, ukakitumia hicho cheti eti kujisifia kwamba mimi ni wa level fulani. Kama wenye cheti hicho hicho anapambana, wewe ni nani ujisifie? Sawa. Kuna muda mwingine malipo yanakuwa hapa hapa duniani, lakini kuna sana muda utaongea kwamba hayo malipo ambayo unatakiwa kuyapata hapa hapa duniani yatakuwa katika muda gani? Acha muda uongee, acha bidii ionekane, kwa sababu bidii ikionekana ndio saa ya kuinuka kwako.